Shirika la Reli Tanzania TRC kupitia Wizara ya Uchukuzi chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeandika historia ya kuingiza reli ya SGR katika eneo la Malindi ambalo ujenzi wake hadi hivi sasa umefikia asilimia 99.7. Eneo hili unaloliona katika picha za juu ni maalum kabisa kwa ajili ya upakuaji na upakiaji wa mizigo kwenda katika treni yetu hii ya SGR na baadaye kwenda huko mikoani. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza tumejipanga vipi kumhudumia mfanyabiashara? Kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC, Focus Makoye Sahani, huyu hapa. Karibu sana bwana Sahani. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Historia imeandikwa.
Imeandikwa.
Bwana, mtazamaji angeweza kufahamu kwanza tumejipanga vipi kumhudumia mfanyabiashara, mikakati ikoje tupojipanga?
Ya, baada ya kukamilisha ujenzi kwa asilimia kubwa pande chetu cha Port Link, sasa ni wakati mwafaka kuanza kazi ya usafirishaji wa shehena ya mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana na Watanzania. Sasa ni kipindi mwafaka kuhakikisha kwamba mzigo wa bandari unaondolewa na SGR, lakini pia na MGR yetu ambayo ipo. Kwa kipindi hiki tulifanya kikao na wadau na watu wa bandari ambao ndio wenye mzigo na bandari yao, kwamba TRC kwa sasa iko tayari kuanza kazi ya usafirishaji wa shehena ya mizigo.
Sahani, sasa hivi dunia inakuwa kwa kasi katika masuala mazima ya teknolojia. Kuna kitu kinaitwa akili unde. Yawezekana watu wakajua hii ni AI wakasema hii imetengenezwa. Hebu tumuoneshe baadhi ya mabewa ambayo yatabeba mzigo huu. Inawezekana sielewe. Kazi nzuri sana. Mtazamaji, ni kwamba kama ambavyo nashuhudia chuma kipo tayari na kinatembea spidi ya kilomita 120 kwa saa. Wewe asikwambie mtu, bewa hizi hapa. Sahani, hizi tunazihitaji hizi kitaalamu hizi bewa.
Hizi ni behewa za kubeba container.
Ndio.
Container carrier bogi. Na uwezo wake ni bogi.
Container carrier bogi.
CCB kwa kitaalamu.
CCB.
Na kama unavyoona hizi behewa ni mojawapo ya behewa zina uwezo mkubwa sana. Zinabeba uzito wa tani 76. Kwa maana hiyo kontena ndogo zenye tani 30 30 ambayo imekuwa changamoto sasa zinaweza zikapakiwa na treni hii.
Wow. Ndio.
Tunazo behewa za kutosha, ambazo zitatumika, lakini pia na ununuzi wa vitendea kazi ambayo ni vichwa vya treni vinaendelea.
Vichwa vya treni. Mtazamaji, anaitwa Focus Makoye Sahani ambaye ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Usitoke.